Kwa wote.
Tujenge nini? Udugu, na tuunge udugu, kwa sababu ni kheri kubwa sana siku ya Kiyama ikawa mna udugu, na ule udugu una manufaa makubwa sana. Kwa hiyo utaona kwamba hii ni ibada kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kulimaliza hili, huwa ni fursa kama hii kupeana nasaha. Nasaha hizi ni kwa ajili ya bwana harusi, lakini na sisi wenyewe. Kuna watu wamekushaoa hapa, kuna wengine hawajaoa, kuna watu wana mke mmoja mmoja, kuna wengine wana wake wawili. Lakini bwana harusi pia anahitaji sana, kwa sababu sasa amefungua chapter mpya. Maisha yanakwenda kubadilika, maisha yanakwenda kuwa tofauti. Ule ukapela ameuweka kando. Wakati nakuja nilimwambia, unaonekana ulikuwa unakula sana kwenye masufuria, ndio maana mvua inanyesha. Lakini hiyo ni utani tu. Ukiona mvua inanyesha huo ni kheri kubwa. Hii ina maana kwamba harusi hii itakuwa ni harusi yenye kheri, yenye baraka, yenye mambo mazuri, kwa sababu moja ya dalili nzuri ni mvua. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Mwenyezi Mungu katika aya tofauti tofauti wameambiwa watu walete istighfari. Wakileta istighfari, moja katika mambo yatawashukia ni mvua, kwa maana ya kwamba mvua ni kheri. Kwa hiyo ukiona umekuja kuoa kama hivi na mvua imenyesha, hii ni kheri kubwa sana. Kwa hiyo bwana harusi, inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, na hii iwe ni ishara nzuri leo na kuendelea kuwa kuna matunda mazuri, watoto wapatikane wazuri, lakini iwe ni ndoa yenye thamani, yenye kheri kubwa na wewe. Lakini tu tukirudi sasa katika kumpiga nondo huyu bwana harusi. Bwana harusi, umekabidhiwa msichana wa watu. Hii ni amana. Amana hii ni kubwa sana. Nyumbani kwao msichana huyu amelelewa malezi tofauti, wewe umelelewa malezi tofauti. Lao mtakwenda kuishi, kila mtu amekuja na tabia yake. Yale mapenzi ya vichochoroni, barabarani hayako tena. Sasa hii inakwenda kuwa live bila ya chenga. Kiumbe ndo huyo unaye hapo. Sasa hapo ndo itajulikana ulikuwa unampenda kweli, lakini tunaamini kwa hatua hii ulikuwa unampenda kweli. Sasa nini tunakuhusia? Kwamba sasa nenda kaishi na msichana wa watu kwa kheri, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema.
Bilmaruf
Tumeambiwa sana sisi wanaume, ishini nao kwa wema, na kuishi kwa wema muone huruma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kule amesema wajala bainakum mawaddatan wa rahma.
mawaddatan wa rahmatan.
Unajua katika lugha ya Kiarabu jina la mapenzi lina majina takriban 70. Kwa hiyo kuna mapenzi kwa maana ya mawadda na kuna mapenzi kwa maana ya rahma. Wewe na mtoto wako yale ni mapenzi. Ukiwa na mtoto wako unampenda, yale yanaitwa mapenzi bimaana arrahma, ni mapenzi ya kumsikitikia na kumwonea huruma mtoto wako. Lakini kwa mke, angalia, imekusanywa, uwe na mawadda, mapenzi yale ya kumpenda mwenzio, lakini uwe na nini? Warahma, na sikitiko, uwe na huruma kwake. Umesikia Sheikh? Anatakikana huruma. Kwa nini huruma mke anatakikana? Kwa sababu moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia ni mwanamke ni dhaifu. Mwanamke ni dhaifu, atakuudhi, atakukosea. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, innal mar'a khuliqat min dila'i, mwanamke ameumbwa na hichi kibavu cha hapa. Ukienda nyumbani anza kupima hesabu hizi mbavu, utakuta za upande wa kushoto zimepungua. Unajua kwa nini? Kwa sababu katika asili yetu ni Adam. Adam alitolewa hichi kibavu cha mwisho kabisa, Akatolewa akaumbwa nani? Hawa. Kwa hiyo ukiangalia za upande wa kulia ziko sawa sawa, lakini upande wa kushoto zimepungua, kwa sababu inaonyesha kwamba wewe ili uwe mwanaume rijali, mwanaume kamili, lazima uwe na mke. Mke ndo anakamilisha kile kibavu pale kilichopinda. Sasa kile kibavu Mtume anakisifu, kile kibavu anasema kimepinda, kiko hivi. So unajua zile ribs lazima zimepinda, zimekaa kama nini, kama upinde. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kukinyoosha, kwa nini hicho kimepinda? Lazima mimi nikinyooshe. Maana yake nini? Yale madhaifu ya mke. Utamkuta mke anayo madhaifu, ni dhaifu, nguvu alizonazo yeye si kama alizonazo wewe. Umenifahamu? Yeye ni mwanamke. Sasa Mwenyezi Mungu kamuumba hivyo, kapinda. Umenifahamu? Kama nini? Maana ndio asili yake. Sasa usema lazima anyooke.
Mtume anasema kasartaha, utakivunja kwa sababu ndani ya ule ubavu kuna nini? Juu kuna nyama nyama, sio? Lakini ndani kuna mfupa. Kwa ukisema unyoshe kama waya utavunja. Wakasartuha, na kukivunja kile kibavu, at-talaq, mwisho ni kufanyaje? Kumwacha. Mnafahamu eh? Kwa hiyo nenda naye taratibu, anatakiwa mambo yanaelekezwa taratibu. Dini ataikopi kwako wewe. Arrijalu qawamun, wewe ndo msimamizi. Mkeo asiposwali ni wewe, mkeo asipokuwa mwema ni wewe, mkeo asipokuwaje ni wewe. Masuhulia yote utakwenda kuulizwa wewe, kwa nini mkeo hakuswali? Haulizwi mke kwanza, utaulizwa wewe bwana, mkeo kwa nini hakuswali? Kwa sababu wewe ni qawam. Qawam ni mtu mwenye kusimamia jambo, hakikishe linaenda sawa sawa, hakikishe limetimia vizuri, hakikishe hili jambo limekamilika namna inavyotakikana. Kwa hiyo umepewa mke, wewe ni qawam, ukamsimamie. Umeona? Nasikia bwana harusi, ukamsimamie. Ndio maana tukasoma aya tukasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Kuna libas, Mwenyezi Mungu anasema hawa wanawake, mnafahamu, ni libas, ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwa wao. Nafikiri tunafahamu vazi. Vazi lina maana nyingi hapa katika Qur'an, lakini maana ya kwanza kubwa kabisa ni haya mavazi tunayofahamu, sio kwamba mtu hawezi kutembea uchi, mnafahamu? Kwa hiyo ambaye hajaoa huyo ni sawa sawa yuko jamani, tujibuni vijana, ambaye hajaoa huyo yuko uchi.
Uchi.
Akishaoa amestirika. Na hapa lazima tufahamu kwenye lugha ya Kiarabu kuna libas na thiyab. Kuna libas, labsun na thawbun. Haya maneno pia yana tofauti, msikize kwa makini. Pale Mwenyezi Mungu aliposema libas, waja'alna al-laila libasa, sio? Libas ni ile nguo ya ndani inayoficha zile sehemu za siri, inaitwaje? Jamani, narudia tena, libas ni ile nguo ya ndani inayoficha sehemu za siri, inaitwaje?
Boxer.
Boxer au utakavyo kuita. Alafu thiabu ni hizi nguo za juu. Angalia ufasaha wa Mwenyezi Mungu aliposema hunna libasu lakum, hawa wanawake ni sawasawa na zile nguo zinazokwenda kuficha sehemu za siri, sio hizi za juu. Hizi za juu zinaitwa thiyab. Mmenifahamu hapa? Hakusema hunna thiyabun lakum, hunna libasun lakum. Sasa maana yake unajua nini? Shekhe, kuanzia leo ufunika macho yako shekhe. Labda kama wewe unataka yale mambo mengine hatutaki kuyasema, maana ndio tumepewa mke. Wala usianze kuyafikiria bwana. Sawa sawa. Lakini kuanzia leo funika macho yako shekhe, unaye mke ndani. Iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukienda huko barabarani, maana huko barabarani kuna mashayatini shekhe. Unaweza ukamuona kiumbe ukasema pana alaikum, kiumbe kaumbwa kashuka, basi kimbia nyumbani. Hata kama ulikuwa unafanyaje shekhe, wacha kila kitu, kimbia nyumbani, ahali yako yuko nyumbani, mwambie bana, mke wangu mimi nimepata fitna huko, wewe mimi nataka shughuli.